Naam msikilizaji, ni wakati mwingine tena, karibu kwenye simulizi sehemu ya pili ya simulizi yetu pendwa, simulizi inayoenda kwa jina la Salma. Salma ametuletea ule mkasa ambao tumeuanza jana. Tuliishia pale ambapo Salma anasema kwamba Nice alikuja nyumbani kwake na mumewe hakulala chumbani hiyo siku. Lakini katika kuhangaika hangaika usiku, Mungu si Athumani, alibanwa na kiu. Baada ya kubanwa na kiu, kuangalia jagi la maji pale chumbani lilikuwa halina maji. Alipotoka sasa kwenda kutafuta maji ya kunywa, ndipo akakutana na sauti za mahaba. Anasema nilichoka. Kama mnakumbuka, anasema nilichoka. Nilichoka nikalegea, nilienda kulilia jikoni. Nilishindwa nifanye nini. Nilijikuta naangua kilio kikubwa sana. Anasema nilikimbilia jikoni huko na huko ndiko nikamaliza kilio changu. Dada ana imani huyu jamani. Pamoja na kwamba kujua yule binti ambaye anafanya naye kazi anamsaliti na mumewe, lakini bado anamchekea. Hapa tena kamfuma mumewe ndani akifanya mambo yake ya kijinga ndani kwake na mwanamke mwingine, lakini bado ameenda kugugumia kilio huko jikoni. Ana mpango gani ndugu yetu Salma mpaka anajitahidi kuvumilia haya yote? Salma anasema nilimchukia Jamal kwa kiwango kikubwa zaidi. Ina maana kweli anawezaje kuwa mtu wa swala alafu akawa mlevi, alafu pia amekuwa mtu ambaye hasomeki, ni muhuni muhuni. Hiyo yote nilivyoona ni sawa tu, nikavichukulia sawa. Lakini kwa kitendo hiki cha kunikosea heshima na kuzini ndani ya nyumba yangu, maana tayari mimi kwa sasa ni mkewe wa ndoa, nikasema huu ni udhalilishaji. Ina maana Jamali haniheshimu kiasi gani? Nilijikuta nakosa hata nguvu ya kurudi chumbani. Asubuhi mida ya saa 12 Jamal akatoka akamsindikiza Nice, wakaagana kwa mabusu mengi kweli kweli. Baada ya hapo akarudi ndani. Wakati huo mimi nimesinzia huku kwikwi za kulia zikiendelea. Jamal akahisi uwepo wa mtu jikoni, kwa hiyo akasogea kujua ni nani. Alipofika pale akanikuta mimi nimelala huku nikiwa nimekaa chini, nikiwa na jagi langu la maji mkononi. Alianza kuniita. Alipoangalia vizuri akashangaa kuona macho yangu yamevimba kweli kweli. Mbona hivyo, ulikuwa unalia? Nikamwambia usiniguse Jamali, tafadhali usiniguse. Sihitaji kuguswa na mikono michafu kama ya kwako. Niliinuka nikiwa na hasira, nikakimbilia chumbani huko. Nilifika nikiwa nimechoka sana mno. Nilioga, nikaswali. Baada ya hapo nikatoka kuelekea kazini bila hata ya kunywa chai. Yaani mtu anafanya mambo ya hovyo alafu anachukulia kawaida tu kama hakuna kilichotokea. Yaani he don't care, hajali wala nini, shida sio zake. Niliwaza cha kufanya ni nini, nikakosa jibu. Nikachukua kitambaa ambacho nililetewa jana yake, nikaanza kukikata nikiwa na mawazo mengi. Lakini mwisho wa siku nilijikuta nikikiharibu kile kitambaa cha watu. Umeharibu kitambaa Salma. Ilikuwa ni sauti ya Nirja ilinifanya nikifanye kile kitambaa ndio mkosaji. Bosi alifika akanishika mkono niache. Akaniambia una shida gani wewe? Ona sasa umeharibu kitambaa kizima. Alipomaliza kuongea ndipo nikashtuka na kuacha. Lakini tayari nilishakiharibu na kesho yake ndio ilikuwa nalipwa mshahara wangu. Nikamwambia bosi samahani, naomba tu nikate mshahara wangu na naomba likizo kidogo nikapumzike nyumbani, sipo sawa. Lakini Salma, wewe ni mfanyakazi wangu bora kuliko yeyote. Nilianza hii kazi mdogo mdogo nikiwa na wewe.
Tukiwa wawili tu. Tumevumiliana kwa mengi sana. Siwezi kukukata mshahara kisa eti kitambaa mdogo wangu. Nitaangalia nini cha kufanya, lakini sio kukukata mshahara. Na alafu wewe upo huru, nenda, nenda kapumzike. Na pia ujitahidi kupunguza mawazo yako Salma. Wewe bado ni mdogo sana kuvumilia ndoa na matatizo yote hayo. Wakati wa bosi ananishauri hayo, Nirja alikuwa akitazama tu. Niliinuka nikachukua vitu vyangu baadhi nikatoka. Na hiyo siku niliamua kupitia kazini kwa Jamal. Kufika sasa nilikuta wafanyakazi wake wako busy sana na wanaonitambua kama ni mkeo walikuwa ni wachache, wengi hawakunijua. Niliingia moja kwa moja mpaka ndani ya ofisi ya Jamal. Akaja kijana mmoja hivi akaniuliza kama kuna kitu nahitaji, nikamuulizia bosi wako yuko wapi? Akaniangalia kwanza akiwa na wasiwasi. Hakujua mimi ni nani. Kabla hajajibu akaniambia, kwani wewe ni nani? Nikamwambia usihofu, mimi ni mkewe. Akasema, bosi wetu ana mke kwani? Nikamwambia najua wengi hawajui hilo, lakini tafadhali naomba uniitie Jamal. Akaniambia sawa. Baada ya muda ule kijana alirudi akiwa na mkaka mmoja hivi anaitwa Gerard. Gerard alipofika pale akanikaribisha kama shemeji yake, tulikuwa tunafahamiana. Nikamwambia yuko wapi Jamal? Gerard naye pia akawa kama vile ana hofu hivi kujibu. Nikamuuliza kwa mkazo, akaona anijibu tu, akasema yupo location. Nikamwambia location ya nini? Kushuti. Oh. Hata sielewi kushuti ni nini jamani. Lakini kabla hajanijibu kuna binti akafika pale, akamwonyesha Gerard video ya mziki. Akasema Gerard, kiukweli bosi kaua. Nice, atauza mpaka atashangaa. Mimi kusikia hivyo nikamuuliza Gerard kuhusu kinachozungumziwa pale. Gerard akawa kama vile anaogopa vile kuongea chochote. Mimi nikaipokonya ile simu. Kiukweli sikuamini ambacho nilikuwa nakiona pale. Nilimrudishia yule binti simu yake, nikauchukua mkoba wangu nikaondoka. Nilipofika nyumbani nilipitiliza moja kwa moja chumbani. Nilijikuta naongeza kilio, nikaanza kutupatupa vitu ovyo kwa hali niliyokuwa nayo, nikajikuta nakosa nguvu, nikapoteza fahamu. Baadaye nilikuja kushtuka nipo kitandani, Jamali yupo karibu yangu anasubiri niamke. Nilipomuona nikainuka. Akaniambia, Salma, upo sawa, umeamka? Nikamwambia usinishike Jamal. Nilimsukuma pembeni afu nikainuka kuelekea kabatini. Nikaanza kukusanya vitu vyangu kimoja baada ya kingine. Nikawa nakusanya pale, lakini Jamal akawa ananizuia nisifanye hivyo. Jamal, niache niondoke Jamal. Nimechoka jamani tabia zako. Mimi sio mwanamke wa kuolewa na mwanaume shetani kama wewe. Lakini Salma, mimi ni mume wako pamoja na ushetani wangu na hautaenda popote. Nilifungasha vitu vyangu vyote, nikachukua begi langu niondoke. Kabla sijafungua hata mlango wa chumba, nilisikia sauti ya furaha ikisikika kutoka sebuleni. Wifi, tumekuja. Nilishindwa kulivuta lile begi tena, nililiacha. Jamali akalichukua na kulirudisha. Alafu mimi nikatoka ili nikaonane na wageni. Alikuwa ni Jasmine pamoja na mama. Karibu mama. Oh, asante mwanangu. Alinikumbatia na kuanza kuniangalia kama akinikagua hivi. Mama, karibu ndani. Sasa jamani, mwanangu vipi? Unajua nimebaki kushangaa. Mbona umekonda hivyo? Kuna shida gani mwanangu? Mpo sawa kweli na mwenzio? Alioji kama kuna kitu hivi amehisi juu yetu. Wakati huo Jamali pia alifika na kumpokea Jasmine, akawa anakuja kumpokea mama sasa. Mama akamzuia. Subiri kwanza. Jamali, mpo sawa na mkeo kweli? Mama, sisi tupo sawa, sema tu ni hofu yako. Alafu ni kwamba nilikuwa na umuhimu kidogo. Sasa mimi ikabidi nizungumze ili kumtoa hofu. Wakati huo Jamali akabaki kuniangalia tu. Mama alikubali kishingo upande, lakini hakuamini sana kama tuna maelewano. Alimpokea Jamal na aliingia ndani, na muda ulikuwa umeenda sana, maana ilikuwa jioni.
Yasmina akawa ananipa story kemkem na kuniuliza maswali kibao. Usiku tulikula tukaelekea kulala. Wakati wote huo alikuwa na hofu na mimi nisije nikasema kwa mama kuhusu maisha yetu. Salma, naamini hautomwambia mama chochote kuhusu sisi, si ndio? Mimi wala sitomwambia chochote. Ila na uhakika tu atafahamu kesho nikiwa naondoka. Nini? Jamal, ndio hivyo. Yaani ndivyo ilivyo. Wewe ni Muislamu kweli Jamal? Na kama ni Muislamu ni mtoto wa Shehe Juma kweli? Maana ni kama vile siamini. Kwa sababu haufanani na matendo yako. Wewe kwenye video ya mziki na huyo binti sijui Nice, mwili wako wote nje, tena ukiwa na nguo ya ndani tu sijui bukta, na umevaa shati jepesi, umeacha vishikizo vyote wazi na bado shati limeloana. Hivyo huoni hata haya Jamal jamani? Unajianika mtoto wa Kiislamu, mtoto wa shehe. Hapana kwa kweli. Hapana, mimi siwezi. Niliongea nikiwa nasikitika, nikamfanya Jamali anaangalie tu. Kwani Salma, kuna ubaya gani mtu kufanya kitu anachokipenda? Kama wewe ulifanya kile unachokipenda mpaka ukawa tayari kuolewa na mimi, mimi ni nani nisifanye kile ninachokipenda? Jamali, mimi sawa naipenda ile kazi yangu, ndio maana nikakubali kuolewa na wewe. Lakini hainipelekei kubaya, kwa sababu hata wewe umeridhia kama mume wangu. Na kingine, sikuolewa na wewe kwa ajili ya kazi, eti kwamba kwa sababu uliruhusu nifanye kazi. Hapana. Mimi nilikupenda Jamal. Na isitoshe sielewi kwa nini ulitaka kunioa ili hali unampenda Nirja na mna mahusiano tayari. Salma, sema usemavyo, ila hata mimi kuna vingi napenda, na hii kuwa mtoto wa shehe imekuwa kikwazo kikubwa sana maishani mwangu. Sijutii kuwa mwanae, ila jina Shehe, hilo jina Shehe linaninyima nafasi ya kufanya ninayoyapenda. Msikilizaji, kauli ya Jamali ilinifanya nikose uvumilivu, nilimzaba kofi la nguvu. Alikasirika pia akaanza kunishushia kipigo kwa kumkosea heshima. Wakati huo mama alikuwa amelala chumbani kwake na Jasmini. Nyumba ilikuwa ipo kimya, anayeelewa kinachoendelea pale chumbani ilikuwa ni mimi pamoja na Jamal peke yetu. Alinipiga, nilijitahidi nisitoe sauti kwa nguvu kuwasumbua wengine, lakini maumivu yalizidi na sauti ikatoka. Jamal aliniacha baada ya kuona natoa sauti, ila tayari alikuwa kanilamba za kutosha. Nilipigwa kweli jamani. Nilibaki pale chini nikiugulia maumivu ya kipigo. Nilikuwa na maumivu mwili mzima. Akasogea kwenye sofa akalala na kujifunika, nikabaki pale pale chini nikiwa na wazo la kupata nafasi nimtoroke Jamal asije akaniua bure. Basi ilipofika mida ya kama saa 9 hivi Jamal alishtuka. Akakuta bado niko pale pale, ila nimepitiwa na usingizi. Alinisogelea na kuniangalia vizuri usoni nikiwa nimesinzia. Sijui niseme nini Salma, nakupenda sana. Ila wewe hapo ni mjeuri. Unayaamini zaidi macho yako kushinda hata nafsi yako. Mimi mwenyewe nafanya ninachokipenda, na kuhusu kuondoka kwangu hilo sahau. Alizungumza hayo Jamal, akaelekea uani. Alipotoka akanikuta nipo vile vile. Alihangaika akaninyanyua akaniweka kitandani. Kwa maumivu niliyokuwa nayo, nilijikuta napiga kelele tena baada ya yeye kunigusa. Una shida gani wewe? Sina kupeleka kulala? Niache na mikono yako michafu tafadhali, naomba usiniguse. Kimya, Salma, kimya. La sivyo nitakuongezea bakora nyingine sasa hivi. Alinifikisha kitandani, akanitupa kama mgunia puu. Nikapiga tena kelele. Aliniangalia alafu akarudi kulala. Nilijikuta nalalia ubavu mmoja mpaka asubuhi. Sikuweza kufanya chochote. Nilijitahidi niamke kuswali mwenyewe, ili hali yangu ilikuwa tete. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niliswali hivyo hivyo, maana swala haina msamaha kama mnavyojua. Baada ya swala, Jamal akajiandaa kwenda kazini kwake. Wala alikuwa swali hicho kipindi chote. Sasa alinionyesha makucha dhahiri. Kwa hiyo inaonyesha mpaka baba yake atakapokuwepo ndipo alikuwa akiswali. Nilijitahidi kutoka chumbani nikawaandalia wageni chai, lakini nilipofika jikoni nilikuta tayari kila kitu ameshafanya. Nikawasalimu pale kisha nikarudi kukaa sebleni. Alikuja Jasmini akiwa spidi sana. Wifi, wifi, wifi mkubwa anakuja mwenzio, yani nina furaha. Alinikumbatia kwa nguvu huku akiongea, nikajikuta napiga kelele kwa maumivu, hali ambayo ilimshtua kila mmoja. Hivi mkuu wangu upo sawa kweli? Ndio mama, nipo sawa, sijali. Wewe wifi wewe, kuna jambo lolote? Hamna chochote Jasmini, nipo sawa, sema nasikia njaa tu. Nilijaribu kupotezea mada, ila mama ni mtu mzima, alielewa kwamba kuna tatizo. Tulielekea mezani kutumia chai. Nguo zangu za stara zilificha uhalisia wa mwili wangu. Ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu kujua kama nimepigwa. Baada ya chai, stori zilikuwa ni nyingi, huku mama akinisema mambo mengi mengi pale kuhusu maisha, na muda sio mrefu alifika wifi. Asalamu alaikum, nimefika mgeni wenu. Sauti yake ya maridadi ilinifanya niamke. Sio mimi tu, hata Jasmini, mama, wote tulielekea kumpokea. Akanikumbatia, nikakunja sura kwa maumivu. Mama akawa anaiona hiyo hali. Mbona umekonda sana kwa muonekano wako mdogo wangu? Au unaiogopa ndoa? Hamna wifi, mbona nipo kawaida tu. Kila kitu yeye anasema kipo sawa, ile hali sisi tunamwona kabisa hayupo sawa, alizungumza Jasmini. Najua dada, jana ulipigwa na shemeji. Alisema Hepi yule mfanyakazi wangu, lakini alizungumza kwa sauti ya chini. Baada ya kumkaribisha wifi, nikamwandalia chai na kila kitu, akawa ananipa stori mbalimbali huku akilalamika kwamba kwa nini sijaenda kwake. Nilikosa cha kujitetea. Baadaye nikaelekea chumbani. Nikiwa chumbani nilihisi hakuna atakayeniona. Kwa hiyo nilitoa nguo zangu, nikachukua kanga, nikajifunga. Nikawa najaribu kujipaka dawa kwenye vile vidonda. Akafika Jasmini bila ya hodi. Wifi, mbona umetuacha wenyewe? Kiukweli nilipigwa na butwaa kwa sababu ilikuwa ni ghafla, alafu sikutarajia kama ataingia ndani. Yeye mwenyewe baada ya kuona jinsi nilivyoharibika mwili kwa alama za mikanda ya kichapo, aliishiwa pozi. Akasema, wifi, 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 ni nini hiki? Nikamwambia, tafadhali Jasmini, tafadhali nakuomba usimwambie mama. Wifi, kikweli siafikiani na wewe hata kidogo. Mimi naenda kumweleza mama. Aliutoa mkono wangu akaelekea sebleni, nikabaki kujihoji nini cha kufanya. Wakati wa Jasmini kufika sebleni tu, akaanza kumsimulia mama yake kuhusu alichokiona. Mama aliinuka akaja haraka haraka chumbani. Wakati huo Jasmini, Wifi, Happy tayari walikuwa pia wapo, walikuwa wanakuja. Mama alinikuta nimesharudishia nguo akanishika mkono. Mama, tafadhali naomba nisikie. Sitaki kusikia chochote. Aliongea huku akiufungua mlango wa bafuni. Alipofika huku akaanza kuitoa nguo yangu moja baada ya nyingine. Nilimwomba aache, akawa anaendelea kunivua, akaendelea kunivua. Alijikuta naye akiingiwa na hofu baada ya kuona mwili wangu ulivyojaa ngeu. Haya, kwa hiyo haya ndio maisha yenu na Jamal. Hapana mama, sio hivyo. Ni vile nilimkosea ndo maana aka nyamaza. Nimesema hivi, mtanieleza vizuri leo. Mama akatoka bafuni akaniacha pale, akaenda kumpigia simu mwanae Jamal. Alimwambia awahi nyumbani kuna dharura. Kweli Jamal hakubisha, alikuja, lakini alikuwa na hofu juu ya mimi, labda nimesema kilichotokea jana. Alipofika akatukuta wote tupo sebuleni tunamsubiri yeye. Mama akaona acha atumie busara na Alitupeleka chumbani kwake sisi wawili. Alimwangalia sana mwanaye afu akamuuliza, ehe, naomba uniambie ukweli Jamal, unampenda mkeo? Mama, kwa nini uulize hivyo? Nakuuliza, sitaki kuulizwa, nataka kujibiwa. Unampenda mkeo? Mama, ndiyo nampenda, tena sana tu. Naona mwanangu, naona unampenda mkeo kwa kiasi ambacho hata baba yako hakuwahi kunipenda mimi mama yako. Mama, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, mapenzi yako wewe yamezidi mpaka unajipa jukumu la kumpiga mtoto wa watu. Yaani unampiga mkeo Jamali? Kwa kosa lipi kubwa la kufanya umpige mpaka kumuumiza namna hii? Sasa mama akanitoa nguo akiamini Jamali ni mume wangu, kwa hiyo haidhuru yeye kuniona. Lakini mimi kwa uoga, maana mimi na Jamali hatuishi kama wanandoa, nilijifunika haraka. Nayo hiyo pia ikampa mama wasiwasi. Kilichompa wasiwasi zaidi, Jamali alifumba macho na akageuza shingo asinione. Hivi jamani, nyie ni wanandoa kweli jamani? Eh? Mama, sio hivyo, ni vile nilimkosea tu mume wangu, ndio maana alinipiga hivi, lakini hajawahi kunipiga, anakuapia mama yangu, hajawahi. Kwa hiyo kumkosea ndo akupiga, si ndio? Mahojiano yalikuwa ni marefu msikilizaji, na ilikuwa ni ngumu kumuelewesha mama. Mama akamrudia mwanaye. Akamwambia kama hawezi kuishi na mimi vizuri, njia ipo wazi. Ana haki ya kuniacha aendelee kuishi maisha yake. Mama, Salma ni mke wangu. Nilimwoa kwa ndoa. Kwa hiyo anatakiwa kuvumilia hali halisi ya maisha yangu. Mimi ni mume wake. Jamali, kwa hiyo ni kweli hujabadilika na hautaki kumwacha mtoto wa watu. Hivi kuna mwanamke anaweza kuishi maisha kama hayo? Mama, mimi mengine sijui, ninachojua mimi yeye ni mke wangu na akae tu kwa kutulia. Jamali alizungumza, akanishika mkono akanitoa pale chumbani kwa mama. Jamali! Mama alimuita kwa uchungu, kwa dharau alizonazo mwanaye, hata kugeuka hakuna. Na hapo ndipo nilielewa kabisa sina mume. Kama tu mama yake anamjibu anavyotaka yeye, mimi ni nani ashindwe hata kunipiga? Tulifika chumbani nikiwa ni muoga sana. Yaani hata ile kumtazama Jamali nilishindwa. Nilikaa kitandani kimya. Mimi narudi kazini na ole wako niitiwe visa vingine. Nikamwambia sawa tu, haina shida. Alitoka akakutana na wifi mlangoni. Wifi alimwangalia sana kuashiria kwamba hajapenda jinsi tunavyoishi. Salma, tafadhali wifi yangu, naomba unieleze maisha yenu yapo vipi? Yapo kawaida tu wifi, yapo kawaida tu. Sema kwa sasa Jamali ana mawazo sana ya kazini kwao nadhani. Niliongea huku nikiwa naona aibu kwa sababu nilikuwa naogopa. Wifi, usinifiche, najua ninachotaka kufanya. Hamna kitu, ni vile tu yani hata sielewi. Mbona ananipenda tu? Salma, sikia mdogo wangu, naomba unisikilize kwa umakini sana. Najua unaishi naye ukiamini ipo siku atabadilika. Lakini hujiulizi utumie njia gani ili kumbadilisha. Kivipi tena? Nilimhoji. Mpaka hapo tayari umekubali kuwa hampo sawa. Wifi, sio hivyo. Kuna sababu ambayo inahitajika ili kumbadilisha mtu. Wewe mfanye akupende kwanza. Kivipi wifi nimfanye anipende wakati tayari anaye ampendaye na sio mimi? Ni hivi, kuna namna nyingi sana za kumfanya mtu akupende. Na kwa kufanya hivyo unatakiwa kumvutia kwa vitu anavyovipenda. Wifi, siwezi kufanya hivyo kwa kweli. Kama unavyojua, mwanaume wangu anapenda vitu vya haramu haramu sana. Kwa kweli kwa hilo Mungu atanisamehe. Muache tu aendelee kumpenda huyo ampendaye. Niliinuka nikamwacha yeye chumbani, maana niliona kama ananichanganya tu. Mimi nilielekea zangu sebleni. Muda ulikwenda na tulikuwa busy na maandalizi ya pishi la jioni. Na muda huo wote nilikuwa kimya. Nilikuwa ni mtu wa mawazo mengi sana.
Hali yangu ilikuwa mpaka inampa mama mashaka naweza kusema. Lakini mwisho nikajishtukia na kujiweka sawa. Baada ya maandalizi yote, tukiwa sebuleni tunaangalia television huku tukiwa tunajadili kuhusu tamthilia ambayo tulikuwa tunaitazama, tulipata ugeni usiotarajiwa. Alikuja Nirja akatupatia salamu, tukaitikia wote. Jasmine akamkimbilia akamkumbatia akamkaribisha ndani. Nilishangaa kuona wote wanamchangamkia ile mbaya, nikajua huenda ni kwa sababu wote ni familia za mashehe ndo maana. Nirja alipoona sijamsogelea akaja mpaka kwangu akatoa salamu akanikumbatia. Niliitikia na kumkaribisha aketi. Mama, nibadilishe channel? Aliuliza Jasmine. Hapana mwanangu, si sawa kufanya hivyo. Auone wifi zako walivyovutika na hiyo movie. Lakini dada Nirja anapenda tamthilia nyingine. Jasmine, bwana hapana. Huwezi kufanya kitu kwa ajili yangu peke yangu. Wengi wanaipenda hiyo, alijibu Nirja. Sawa ukti, samahani ni wifi zangu. Tulimuitikia Nirja, nikaona haondoki. Kwanza walikuwa hapo bize kucheka tu usiku huo. Wakati huo Jamali akarejea na alipomwona Nirja alifurahi pale akamkumbatia. Kwa hiyo wewe hadi ndugu yako aje ndo utakuja kwangu? Jamali akamuuliza Nirja. Usimseme mdogo wangu shemeji, utaniudhi, alijibu wifi yangu. Hapo ndipo nilielewa kumbe Nirja Lati ana undugu na wifi. Nikatabasamu kwa kuona hapa kumbe sijui vitu vingi kuhusu hii familia. Muda wa chakula ulifika, tukaandaa chakula mdogo mdogo. Baada ya chakula nikaelekea chumbani, nikawaacha Nirja na Jamali sebuleni. Nilimkosea sana jana. Sielewi hata ananifikiria kiasi gani. Jamali alimwambia Nirja hivyo. Lakini tatizo lako Jamali, hujui kwenda na wakati. Hivyo hujui kwa sasa mkeo ni mgonjwa, halafu bado tena unampiga. Lakini Nirja tatizo lake anachukia sana kazi zangu. Ananiona kama mnyama. Nashindwa hata kumgusa kuhofia asije akajilaumu kwa kunipa moyo wake. Na imani ipo siku ataelewa kwamba ninachokifanya kinatokana na upendo. Jamal, ni ngumu sana kwa mwanamke kama Salma kukubaliana na hilo. Ni mimi Nirja pekee ndo nilikubali kuishi na wewe kwa jinsi ulivyo na kuruhusu ufanye kila unachotaka. Ila ndo hivyo, haikuwa riziki yangu, alijibu Nirja huku chozi likimtoka. Jamali akamsogelea na kumkumbatia ili ampoze. Nisamehe Nirja, hata sielewi ilikuwa vipi. Nilijikuta siwezi kumwaza mwingine zaidi yake tangu namuona. Ila na imani ipo siku utampata wa kukupenda zaidi yangu na utampenda zaidi. Jipe moyo. Hata hivyo Jamali yupo. Nipo na wewe, sijakuacha. Nipo karibu yako kama rafiki yako wa dhati. Nirja akatabasamu kwa maneno ya Jamal, kidogo yalimpa faraja. Wakiwa wamekumbatiana, nilipita na jagi la maji nikachukua jikoni. Niliwakuta wakiwa wamekumbatiana bado. Mimi nikajifanya kama sijawaona hivi, nikaelekea jikoni. Muda narudi sikuwakuta, nikaelekea chumbani. Nilikaa huko, baada ya nusu saa ndipo Jamali akaja. Alinikuta nimeshalala bila ya kujifunika, akanifunika. Nikalichukua lile shuka nikalitupia huko, yani sikutaka kabisa anisogelee, nilikuwa namuona haramu. Salma, jifunike, kuna baridi. Kwani lazima? Na hakuna ulazima wa wewe kunijali mimi. Itakuwa ni bora kama nikifa tu. Salma, huu ni muda wa kulala, tafadhali usiyatake yale ya jana yajirudie. Jamal, mimi nataka kuhama chumba. Sitaki kuishi na wewe tena, unanitesa sana Jamal. Hata mimi pia nina moyo, kila siku unanifanyia vioja ndani ya nyumba yangu. Moyo wangu ni mdogo sana, kiukweli siwezi kuvumilia haya. Nilizungumza huku nalia. Alisogea karibu yangu akanikumbatia, nikasogea mbali, akanifuata kwa lazima mpaka akanifikia. Kwa nini hauniamini Salma? Kisa haupendi kazi zangu si ndio? Jamali, kazi yako ni moja tu ambayo unafanya kwa uhuru bila kuhofia chochote.
Na ni hiyo ambayo unajua kabisa Allah ameridhia, na mimi sina kabisa mashaka nayo. Lakini sanaa zako kujianika mbele ya umma ukiwa mtupu, ukiimba nyimbo za kishetani, siwezi kuipenda hiyo kazi, kwa sababu mimi ni Muislamu wa kweli, nimeshika dini na nilikupenda hii ukiwa mshika dini. Kwani Salma, shida iko wapi? Hujui kama tukiendekeza dini hatuwezi kufanya chochote maishani? Nakwambia hivi, hata wewe pia umeikanusha dini kwa kufanya kazi, ili hali inatakiwa ubaki ndani kama pambo tu kwa ajili yangu. Nikwambie kitu Jamal, nikwambie kitu. Allah ni mjuzi wa kila kitu, juzi, jana, leo na kesho, ila sisi hatujui chochote. Kwanza tayari tumeshaisahau jana yetu, hatuijui hatima ya leo, hata ya kesho pia hatuijui, ndio kabisa hatuelewi chochote kama tutafika. Yeye kukataa mziki wa kidunia alijua kabisa kwamba kuna wakati utafika mtu atakufuru. Mabinti watacheza wakiwa watupu, wanaume watavuka mipaka yao, mambo ya faragha yatawekwa hadharani, na hiyo ni hali halisi iliyopo kwa sasa Jamal. Salma, bwana, mimi nahitaji kulala, usiku mwema. Kwa ajili hiyo Jamal, ndo maana hata kuswali kwa sasa huwezi, unakunywa mipombe, unazini, isipokuwa tu baba yako akiwepo. Kwani wewe ni binadamu gani ambaye unamwabudu tu baba yako Jamal bila kumwogopa Allah? Unamaanisha nini? Namaanisha unaswali akiwepo, unajifanya mwema na aliye bora akiwepo. Huo ni ushirikina. Allah ametuumba tumwabudu yeye na kumwogopa yeye kutoka ndani ya nyoyo zetu bila kushurutishwa. Lakini wewe unafanya hivyo kumridhisha baba yako, ili hali unamnafikia Allah. Kwa taarifa yako unajidanganya Jamal. Fanya ubadilike tafadhali. Na kingine, itakuwa ni bora sana ukianza kujinasua mapema kwenye hiyo hali, kwa sababu Allah ni mjuzi wa kila jambo Jamal. Mimi ni mkeo wa ndoa, siwezi kukuacha uangamie. Nitajua cha kufanya iwapo unashindwa kujisaidia. Insha Allah, nimwombe Mwenyezi Mungu atupe wakati kabla ya mauti hayajatukuta. Na kuomba ubadilike sana mume wangu. Jamal alihisi kama anampigia kelele vile, akaenda zake kulala. Alipokuwa amelala bado hajasinzia kidogo, aliyatafakari maneno yangu, ila akaona kama ni upuuzi mtupu hivi, akavuta shuka na kujifunika. Basi pale pambazuka na maisha yakaendelea, ndugu zake wakaja wakaondoka, nikabaki mimi na Jamal. Lakini kichwani mwangu niliondoka na sentensi moja ya wifi kwamba ukitaka mumeo akupende, fanya yale anayoyapenda. Basi mimi nikawa kama vile nimeswitch kidogo, nikawa namsupport kwenye baadhi ya vitu ambavyo naona hivi ni sahihi. Akivaa nguo namwambia hapana mume wangu, hii ungevaa hivi kidogo ungependeza. Jamali akawa anaona kama kuna mabadiliko fulani hivi kwangu. Siku moja akawa amerudi nyumbani, nakumbuka ilikuwa ni mida ya saa 12. Aliwahi sana hiyo siku. Alinikuta nimeshapika, nimeshaweka mezani, nimevaa nguo zangu za stara, tukakaa pale tukawa tunapiga story. Tukawa tunaongea pale, tunaongea, tunapiga story, tunacheka, yani kama vile hakuna kilichowahi kutokea hapo nyuma. Lakini mimi niliamua kuwa hivyo kwa sababu niliambiwa fanya kile anachokipenda. Kwa alipokuwa akirudi, najisemesha, nampigisha story, tunacheka, namkumbushia kipindi hicho naruka fensi, alivyokuwa ananirekodi, ananibeba beba kwenye gari lake. Kiukweli naona kama ilianza kufanya kazi kidogo. Niliona kama imeanza kufanya kazi kidogo. Tukiwa pale tunapiga story, tukaingia kwenye habari za mambo ya eda eda haya. Nikamwambia ni kama wewe ukifa tu mimi na kaa zangu eda napata mwanaume mwingine ananioa. Jamali alikasirika. Alikasirika. Sasa nikawa najiuliza. Kwanza alivyokasirika akanyanyuka pale tulipokuwa tumekaa, akaenda sehemu nyingine akachukua laptop yake kimya, hakunijibu chochote. Nikamwambia vipi, ndio unune? Mbona umenuna wakati tu mimi nilikuwa nakutania? Hakuongea chochote, aliingia bafuni moja kwa moja, akaoga, akaenda kulala. Pale kwenye sofa nilishindwa kumuelewa nini kinaendelea.
Ni kwamba ana wivu, ni kwamba bado ni mtu wa kisirani kisirani, ana hasira hasira ama nini? Sikujali sana na mimi nikatoka nikaenda kuoga, nikaelekea kulala. Nilikuwa nikiendelea kujiuliza maswali, ni kwamba huyu mtu ananipenda sana au ndo ana wivu sana? Nikakumbuka ile siku ambayo alinipiga, alinichapa na mikanda kama mtoto mchanga. Nikaunganisha matukio, nikagundua kwamba Jamali ananipenda sana. Pamoja na kwamba ananisaliti, ananifanyia vimbwanga, lakini mimi nisifanye hivyo. Kinamuuma mno, hata kwa utani kinamuuma mno. Basi nikaona isiwe shida, nilinyanyuka pale nilipokuwa nimelala. Nikamfuata kule alipokuwa amelala yeye, nikaanza kumwamsha kiupole ili nimuombe msamaha. Nikamwambia Jamali, mume wangu, naomba unisamehe. Alikuwa hajalala lakini alikuwa amegeukia upande mwingine. Nikamwambia nisamehe mimi. Na ilikuwa tu ni sehemu ya maneno ya utani na sikujua kama nakukwaza. Nikamwambia kama unakaa kimya Jamal, kama unaendelea kunikalia kimya, silali mpaka asubuhi. Nilipoongea hivyo alianza kutabasamu. Kweli tena? Yaani nasimama hapo mpaka asubuhi. Kama ni dhambi kukutania mume wangu, naomba tu nisamehe jamani. Akasema kwani mimi sipendi kutaniwa nimesema? Nikamuuliza sasa mbona umekasirika? Akasema naogopa Salma. Naogopa sana. Vipi kama ni kweli uliwahi kumwaza mtu? Na kwa makosa yangu mengi niliyokufanyia ukaamua kumwaza mwanaume mwingine. Kwa hiyo ina maana utaolewa na mwingine? Mimi naolewaje na mwingine na wakati tayari nimeshaolewa? Na pia kingine umri wangu unajua umeenda sana eh. Miaka 25 sio mchezo. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Ila mimi sipendi utani wa hivyo mke wangu ujue. Yaani sipendi kabisa utani wa hivyo. Yaani Nikamwambia nisamehe basi. Nilipiga magoti nikamshika mkono ili anisamehe. Jamali akaniangalia sana. Mwishowe akainuka, akaniinua, akanibusu kwa mara ya kwanza msikilizaji. Nilihisi kama vile shoti, yani kama vile nimepigwa na radi, pa, ubaridi mkali. Kilichofuata hapo msikilizaji siwezi kuendelea kusema. Asubuhi tuliamka kila mtu akiwa na furaha machoni, japo mimi nilikuwa na aibu kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza, na nikiangalia shuka lilikuwa limechafuka pale na rangi nyekundu, maji mekundu. Maisha yetu yote hayakuwa hivyo, lakini nashukuru kwa ushauri alionipatia wifi niliweza kurejesha furaha kidogo. Kwa kweli hatukufahamu na hatukuwahi kuiona furaha kama ile. Na wanasema ukiona furaha imezidi ujue kwamba kuna majonzi yanakuja mbele. Baada ya kukaa sawa nilianza kwenda kazini kama kawaida. Nilifika nikajiweka busy na kazi. Mwisho alikuja Nirja nikamsalimia. Lakini tulibaki kumshangaa maana pia ni muda kidogo hatujaonana naye mimi na yeye. Hatujaonana zaidi ya siku ile ambayo alisindikizwa sijui na Jamal, sijui aliondoka na Jamal. Ile ndio ilikuwa siku ya mwisho mimi kuonana na Nirja. Nikiwa pale kazini nimefika kabla Nirja hajaja, nikaambiwa Nirja siku hizi na yeye kazini haonekani mara kwa mara. Lakini mimi nilihisi pengine labda alikuwa na matatizo kutokana na muonekano wake. Tulisalimiana kama kawaida, kazi zikaendelea. Baada ya muda akaniomba tukae faragha kwamba kuna jambo anataka kuniambia. Sikujua ni nini, ilibidi tu nimkubalie kumsikiliza. Nikamwambia Nirja, unajua tangia siku ile sikuwahi kujua nini kinaendelea kwako, maana naona umebadilika. Na pia isitoshe mimi namba yako sinaga, hata ningekuwa nakujulia hali ndugu yangu. Akaniambia najua Salma, kwa sababu hatukuwahi kuwa karibu kihivyo, ndio maana hata namba hatukubadilishana. Lakini Nirja, mbona kama kuna kitu unataka kuniambia? Ndiyo Salma.
Lakini nahisi nikikwambia utanielewa, kwa sababu Jamali hataki hata kunisikia, japo yeye ndo chanzo cha yote. Haya, ongea Nirja, kuna kitu chochote kile unataka kusema? Salma, mimi Salma, mimi kiukweli mwanzo kabla Jamali hajakuoa wewe, nilikuwa nikimpenda sana na hata yeye alinipenda, ila mimi nilishindwa hata kuelewa ana upendo wa aina gani kwangu. Nilihisi ananipenda kama ninavyompenda, kumbe sivyo. Pole Nirja, lakini hiyo haikuwa kosa langu, maana mimi aliniomba kunioa, sikumlazimisha. Ni sawa, sina shida na wewe Salma, lakini haimaanishi Jamali ndo anifanyie mimi haya alafu anikatae. Lakini bado sijaelewa maana yako Nirja, nini shida? Salma, mimi nina... Nirja hakumaliza kuongea zaidi, akanikabidhi baadhi ya karatasi nikaangalia. Nilipoangalia vizuri nilikutana na ripoti ambayo ilionyesha kwamba Nirja alifanyiwa kitendo cha ubakaji. Lakini hilo halikunishtua kwa sababu sikulizingatia sana. Lakini sasa taarifa ya pili ndiyo ambayo ilirarua moyo wangu msikilizaji. Taarifa ambayo kila mtu anafaa kuifurahia kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwangu mimi iliniuma, japo sikuwa na budi. Nirja, wewe ni mjamzito? Akaniambia ndio Salma, mimi ni mjamzito. Nirja, hapana, sio kweli. Ndio hivyo Salma, hata mimi sikuitaka iwe kweli, ila imenilazimu nikwambie. Sijui ni vipi utajisikia, ila naomba unishauri kama mwanamke mwenzako nifanye nini? Nirja, hapana. Hii ni ngumu. Wewe uone ni ngumu, mimi siwezi. Nilimtupia ile karatasi nikaondoka. Sikurudi tena kazini. Nilitembea njia nzima bila kuelewa naelekea wapi. Mawazo yangu yalinituma hapa, tayari nimeshampoteza mume wangu, nimeshapoteza ndoa yangu ambayo ilikuwa imeshaanza kuonyesha dalili za furaha. Nikiwa barabarani ghafla nikakosogoswa na gari, lakini sikuelewa. Nikawa nasema hapana Nirja, inatosha sasa. Jamali mimi ni mume wangu. Usinione mpole ukanichukulia kinyonge sana. Mimi pia najua maana ya ndoa. Nilikuwa nazungumza hao barabarani mwenyewe. Pisha barabarani wewe, kwani umechoka kuishi? Ilikuwa ni sauti ya dereva wa bajaji. Kulingana na mahali niliyokuwa, nilijikuta nakaa chini mbele ya gari. Gari lilishika breki ya ghafla. Na hapo sasa ndipo nilishtuka. Una shida gani wewe? Alishuka huyo mkaka, aliponiangalia vizuri akanigundua mimi ni nani. Madam. Niliinua macho kumwangalia, maana alikuwa akiniinua kutoka barabarani kuniweka sehemu salama. Wewe ni nani? Mbona uniite madam? Mimi Isa. Kuna siku uliwahi kuja na bosi kabla hajawa bosi wangu kwenye kituo cha wazee na wajane. Nikakumbuka, katika harakati zangu za kumrejesha mume wangu kwenye mstari, niliwahi kumwomba anipeleke kwenye wahitaji, kwenye vituo vya watoto yatima, kwenye vituo vya wazee pamoja na wajane. Nilivuta kumbukumbu vizuri, kweli tuliwahi kwenda, lakini yeye nilikuwa simkumbuki hata kidogo. Nikamwambia ila wewe mimi sina kumbukumbu juu yako. Akaniambia mimi ni miongoni mwa vijana 15 uliowakuta pale. Akatupeleka VETA ya mafunzo ya udereva, kisha akatupeleka kwenye kampuni yao ya magari, na mpaka sasa mimi nipo mafunzoni. Nikajaribu kuvuta picha, sipati chochote kichwani. Nikamwambia lakini itakuwa labda. Basi inaonekana bosi ni msiri sana akitenda mema. Kiukweli Mola amjalie heri kijana wa watu. Amjalie kizazi kilicho bora, afya na mafanikio pia. Unasemaje? Yaani nilijikuta nikimhoji baada ya kuongelea mambo ya kizazi. Mola amtunuku watoto wema wenye heri na akili. Nikamwambia naomba usizungumze kuhusu mtoto. Nilijishtukia nikanyamaza kimya. Madam, panda twende, aliniomba. Bila ya kujua ni wapi tunaenda, nikakaa kwenye gari.
Sasa upande wa Nirja alichukia sana baada ya kuona naondoka bila kumpa jibu lolote ambalo alikuwa amelitarajia. Hivi inawezekana kweli Salma awe na roho ngumu na dini yote hiyo? Hapana Salma. Nina imani katika moyo wangu kwa namna ambavyo umeshika dini, kwa mikono yako mwenyewe utaniozesha kwa mume wako Jamali wangu. Nirja alishtushwa na dada yake, akasema, dada kuna nini? Mbona ni kama kuna kitu unapanga? Alizungumza dada yake, akamwona ameshika makaratasi mkononi akampokonya. Nini ile umeficha mdogo wangu? Wifi ambaye ni dada yake na Nirja alichukua zile karatasi akazisoma. Alikutana na taarifa ambazo hakuzielewa. Nirja, una uhakika na hiki ninachokisoma hapa? Dada, ni kweli, mimi mwenyewe. Wifi alimnasa kofi ili ampe majibu vizuri. Upande wetu sisi tulifika ofisini kwa Jamal, nikashangaa imekuwaje kuwa hapa. Madam, unaweza kushuka sasa. Kijana, tumefuata nini hapa? Madam, nimekuona haupo sawa ndio maana nikaona ni bora iwe hivyo. Na hapa tayari nimeshampigia simu anakujia. Unasemaje wewe? Nirudishe, sitaki kuonana na mtu mimi. Lakini madam, inaonekana unaelewe kijana, si ndio? Nilishuka ili niondoke sasa. Madam, samahani lakini nyamaza kimya bwana. Niliondoka kwa hasira nikaingia kwenye bajaji, nikamwomba anipeleke nyumbani kwetu. Sio muda Jamali alitoka nje ya ofisi yake akamkuta ule kijana, akamuuliza niko wapi? Akamwambia nimeshaondoka. Kwani ana shida gani? Hata simuelewi. Asubuhi yupo sawa, jioni haeleweki. Kiukweli nashindwa kumuelewa huyu binti. Jamali alijiuliza. Alichukua simu ile anipigie mimi. Kabla hajapiga alipigiwa yeye. Alo Shemeji mara mbili. Umewaza nini kuhusu Nirja Jamali? Alihoji wifi kwa hasira sana. Shemeji, naomba usinichanganye kuhusu huyo binti. Hujui anachowaza kukifanya. Tena mkanye asije kunivunjia ndoa yangu. Ndoa yako unaiwaza, si ndio? Vipi kuhusu mdogo wangu ambaye umemharibia maisha yake? Unataka aishi vipi? Jamal hakutaka kusikia mengi zaidi kuhusu Nirja, alikata simu. Kwa nini lakini Nirja? Kwa nini ulikuwa mrahisi kiasi hiki? Ni upendo gani wa kijinga namna hiyo? Wifi akaendelea kumfokea mdogo wake. Dada, hata mimi sikutarajia. Jamali alininywea pombe, alafu anasema eti hakumbuki chochote. Usijali, mimi nitajua cha kufanya. Kama angejua ana mke, kwa nini asingemnywea mke wake pombe mpaka aje akunywe wewe? Ili hali wanaishiishi tu kama sio wanandoa. Alizungumza wifi kwa hasira na machungu juu. Nirja aliendelea kujiliza huko moyoni akisema, nimekuweza Jamal. Nimekuweza kwa sasa na hivi punde utakuwa wangu milele. Najua huko huyo binti mpumbavu atakuwa anawaza namna ya kunisaidia. Upande wa Jamali aliingia kwenye gari akijua fika ni Nirja ndio chanzo cha mimi kukosa furaha. Kwa hiyo alikuwa akiwahi ili ajue maendeleo yangu. Alishangaa amefika nyumbani hajanikuta. Wakati huo mimi nipo nyumbani, mama alikuwa amenipokea. Ananiuliza maswali nashindwa kumjibu. Ina maana hauwezi kunijibu Salma? Kwa nini upo hivi? Nilikaa na tafakari bila ya kuelewa, nikihofia kumpoteza mume wangu. Ili hali ndio kwanza mapenzi yalikuwa yameanza jamani kutupendeza. Mwanangu, kama hausemi nampigia baba yako simu aje. Au mume wako akakupiga? Nikamwambia mama, hapana, sijapigwa na yeyote. Ila nashindwa kuelewa kuhusu mustakabali wa maisha yangu. Kiaje mwanangu? Mbona kila kitu kipo katika mstari? Mama, kiukweli mimi nampenda sana mume wangu Jamal. Na sitaki kabisa kumpoteza. Kwa hiyo sielewi mama, nisimamie furaha yangu au ya mwingine pia. Ila sitaki kabisa kuchangia furaha yangu na mtu mwingine kwa sasa. Salma, hebu naomba unielezee vizuri mwanangu, nini shida? Kabla sijamueleza vizuri alikuja Jamal pale, akaingia ndani baada ya kufunguliwa. Cha ajabu, badala ya hasira Nilijikuta nainuka na kwenda kumkumbatia huku nikijipa imani kwamba ni wangu na haitakiwi kushare na mtu yoyote. Hapana Salma, huyu ni mume wako na sio wa mwingine. Hauwezi kumtoa kirahisi hivyo, na kama ni mtoto utamzalia hata wewe. Nilijikuta najawa na wivu wa hali ya juu nikimuomba msamaha Nirja moyoni. Na niliuona ni ubinafsi wa hali ya juu kiasi kwamba sikutaka kuwaza kuhusu Nirja. Niliona ni bora tu nijiwazie mwenyewe pia. Salma mke wangu, nakuomba turudi nyumbani, sawa? Hatukuchukua muda tuliondoka, ila mama nilimwacha njia panda. Alihisi mapicha picha tu. Muda ulizidi kusogea. Sikutaka kabisa kumgusia swala la Nirja kuwa mjamzito. Nilikuwa mbinafsi ile mbaya. Nimesema kila kitu mkiweka kama kinavyotakiwa kuwa. Jamali alikuwa akiongea na wafanyakazi wake, nikaja kimya kimya. Nikamwagia chai ya moto mguuni. Ya Rasulullah! Alishtuka akaruka akatoka pale, nikaanza kumcheka. Yaani Salma wewe. Aliinuka akanikimbiza huku akinivizia, yani ile unajua mambo ya kuchikuchi utai. Tukawa tunakimbizana kimbizana pale. Sasa kwenye kukimbizana bwana, nilidondoka kama mzigo. Niliumia kidogo. Jamali alisogea ili anifunue na aweze kuona pale ambapo nimeumia. Nikawa naona aibu kwa sababu wakati huo pia mfanyakazi wetu Hepi alikuwepo. Alininyanyua na kunipeleka chumbani. Akawa ananikagua pale. Tulijikuta tena tukiendelea na mambo ya kiutu uzima mimi na mume wangu. Kiufupi furaha ilirejea, nikaamua kabisa kupotezea swala la mimba. Kuhusu Nirja nikampotezea kabisa. Ingawa ilikuwa inanikula tu moyoni kwamba ninachokifanya nilikuwa naona sio sahihi. Upande wa Nirja pamoja na wifi waliongozana mpaka kwa mama na vile vipimo. Wakakuta mama hayupo, ilibidi sasa wamsubiri. Upande wetu Jamali alifika akakuta nimekaa kwenye kiti nimekunja zangu nne. Alipoingia tu nilimtega akaanguka. Aliponiangalia nikamkonyeza afu nikamcheka. Ilikuwa ni mwendo wa kucheza mimi na yeye. Ni kama kitu ambacho kilipotea muda mrefu, kwa hiyo tulikuwa tunakisubiri kirudi kwa hamu. Kiufupi furaha kati yangu na Jamali ilirejea moja kwa moja. Akaniambia unaniangalia nini? Kaniletea matunda alafu uniwekee maji kwenye beseni uje unifanyie masaji mguuni. Kweli niliondoka nikafanya hivyo, nilivyomaliza na yeye akanifanyia hivyo. Kiufupi naweza kusema kwamba alikuwa ni mtu aliyebadilika mazima. Alinionyesha upendo, alinionyesha kujali, kunilinda, kuniheshimu, kunithamini. Kila kitu nilipata ghafla tu, yani nilivipata kwa ghafla sana. Basi alinipeleka sehemu kibao za kutembea siku hiyo, tukaenjoy. Alikuwa akipiga picha, akiwapostia marafiki zake picha zetu kibao. Status kote huko alichafua na picha. Yaani watu walibaki kushangaa, huyu Jamali vipi huyu? Upande wa nyumbani kwa mama, mama kwanza alihisi kuchanganyikiwa. Na hii ni mara baada ya kupata taarifa. Alibaki kumshangaa Nirja akijiuliza ilikuwa lini. Maana Jamali alishakataa kumuoa mpaka akamuoa Salma. Sasa iweje amlazimishe Nirja tendo la ndoa? Akamwambia Nirja, mwanangu, mimi siwezi kuwa hakimu katika hilo swala. Na siwezi kukuamini sana. Ila ninachokuomba, nenda kwanza nyumbani ili nimuite Jamali na mkewe tukae hapa na baba yake tujue cha kufanya ni kipi. Mama, samahani na kuingilia, lakini nakuomba mdogo wangu apate stara. Sitaki adhalilike mama. Upande wetu hatuna habari, ndio kwanza tunatembea tukiwa busy, tunacheka, tunafurahi kama tulikuwa tunafurahi kama watoto wachanga vile. Tulirudi nyumbani tukiwa na furaha ile mbaya. Tulikuwa tukikutana na mtu njiani, Jamali anajitamba kwamba mimi ni mke wake. Alikuwa ana sifa ambazo zilinifanya niwaze jambo. Hivi siku Jamali akajua Nirja ni mjamzito na ana ujauzito wake itakuwaje?
Nikiwa kwenye mawazo akaniambia, Salma vipi? Mbona kama una mawazo? Huli ndi lako vipi? Ujue litapoa? Nikamwambia hamna, nakula. Nilimjibu huku nikijipa matumaini kwamba haiwezekani. Haiwezekani Jamali akajua siwezi kumkosa mume wangu. Akaniambia, Salma, nakupenda sana mke wangu. Na mimi nikamwambia nakupenda. Basi wakati huo tulikuwa nje ya geti likafunguliwa, tukaingia ndani. Tulilala na kesho yake asubuhi na mapema tuliamka bize na majukumu yetu. Kila mmoja akawa anajiandaa kuelekea kazini kwake. Jamali, niachie basi, niliongea maana alikuwa kanivutia kwake. Nikuache niende wapi tena mpenzi? Si uende kazini, huoni kama unachelewa? Ongea kimaaba basi, eh? Umekakamaa kama amri jeshi. Tukiwa kwenye dimbwi la mahaba, simu yake iliita. Siku zote simu ni mchawi wangu jamani. Yaani siku zote simu inanikata stimu, alizungumza Jamali. Pokea simu bwana, kama ni mama. Umejuaje? Mama ndo alikuwa anapiga. Umeshakuwa mtabiri ya kipenzi. Simu itakata bwana, nilizungumza kimahaba. Sasa hivi ndio unaongea sasa kama mwanamke. Hello, asalamu alaikum. Wa alaikum salam mwanangu, mahali gani? Mama, si tu wazima wa afya. Tunamshukuru Mungu, sijui nyie. Tunaendelea vizuri mwanangu, mkeo anaendeleaje? Mahabuba wangu, kipenzi changu ni mzima tu, mzima wa afya kabisa. Na Allah akijalia hivi karibuni mambo yanaweza asiwe mabaya. Unamaanisha nini mwanangu? Kwani mama wewe hutaki mjukuu? Namtaka. Na sasa nahisi yupo njiani. Ala, nafurahi sana. Ala kashajalia tayari. Mama, Jamal, unatakiwa kuja nyumbani na mkeo sasa hivi, kuna kikao cha dharura mwanangu. Mama, dharura ipi tena? Nyie njoeni, mtakuja kujua huko. Mama alikata simu. Jamal akaniambia twende nyumbani. Haikuwa ngumu kwa sababu nilituma meseji kwa bosi nikamuelezea kwamba sitaweza kwenda. Tulifika nyumbani tukapokelewa vizuri. Lakini kilichonishtua ni kumkuta Nirja pale. Moyo wangu ukaniambia kabisa hapa hakuna usawa. Kwanza tukapata kifungua kinywa, kisha tukakaa kusubiri kujua ni nini kitajiri. Wakati huo Jamal pamoja na Nirja hata salamu hakuna. Lakini Jamal alikuwa akijiuliza kuhusu kikao kinachomhusisha Nirja. Ile hali bado sio mwanafamilia kabisa, ilibidi amuulize. Na wewe hapa unafanya nini? Anasubiri kikao, alijibu Ifi ambaye ni dada yake na Nirja. Shemeji, sijakuuliza wewe, nimemhoji yeye. Jamal alikuwa na nidhamu jamani kwa dada, mimi nilimwambia tu. Huyu Nirja huyu, atakuwa na vioja huyu, subirini muone. Ni kweli Jamal, kwa ajili yako wala sitojali mimi. Sitaweza kujali kama ninachokifanya ni dhambi ama ni sawa. Kikubwa ni uwe wa kwangu na uwe mume wangu. Aliyazungumza hayo moyoni mwake Nirja. Mungu wangu, najihisi kama nipo hatarini kuikosa ndoa yangu. Huyu Nirja kama kawaambia kwamba ni mjamzito itakuwaje kuhusu mimi? Au atakuwa hajasema kuna jambo jingine? Nilimwangalia Nirja baada ya kujiuliza swali la bila ya majibu. Nirja akanionyesha kama yupo sawa tu. Tukiwa tunasubiri wazazi wafike, kwanza alitangulia baba kisha akaja mama. Walipofika kikao hakikuchukua muda, kilianza. Tukawa makini kumsikiliza baba kisha mama kwa mwanzo mzuri wa kikao. Lakini baadaye maneno yalivyozidi kuelekea kwa Jamal na Nirja, nilijikuta nashindwa kusikia vizuri. Jamal mwanangu, wewe ni mwanangu, nimekulea kwa mikono yangu miwili tangu ukiwa mdogo mpaka sasa unajitambua. Ulikuwa ukikataa vitu vingi ambavyo unaambiwa uvifanye na unavifanya ambavyo unaambiwa usifanye. Mwisho ukaishia kuwa kijana wa hovyo. Japo hiyo haikubadili uhalisia wako kuwa kama kijana wangu. Baba, hayo mashairi sasa. Mbona mimi nilishabadilika muda sana, hata mke wangu anaweza kuelezea hilo. Yawezekana hivyo kwa kuwa Salma ni binti mzuri sana na ana kila sababu ya kuishi na mwanaume bora. Kwa hiyo kama usingekuwa umebadilika usingeishi naye kabisa.
Lakini kwa sasa kilichopo hapa ni kingine kabisa, kinachoashiria kwamba wewe bado haujabadilika. Kipi hicho mzee, maana sielewi? Ni kuhusu kitu kimoja, Jamal. Mimi nimewahi kukwambia umuoe huyu binti kwa sababu nyingi tu, walau hata utabadilika. Ulinikatalia, si ndio? Baba, mbona mnarudi kule kule? Kwa nini sasa? Kwa nini hao ya zamani yaje hapa? Jamal, sikiliza kwanza na uniambie unasadiki mada ama la, alizungumza mama. Sawa, nasikiliza. Mama yangu mkwe, nakuomba unisamehe sana kwa hichi ninachokwenda kukisema kwa sababu najua kitakuumiza moyo kwa upande wako. Akasema baba, mambo ya kumuuliza uliza mke wangu mimi siyataki. Baba akaendelea kuzungumza akasema, Jamal, huyu binti hapa, huyu ni Rijalate, unatakiwa umuoe tena kwa ndoa halali ya Kiislamu na isichukue muda kuifunga. Ndani ya wiki hii hii huo umeshamuoa. Kiukweli hata mimi Jamal pamoja na mama tulibaki mdomo wazi, tumepigwa na butwaa. Tuliyashangaa sana maamuzi ya baba. Hivi ni kweli nilichokisikia au ni nini? Kwa kusikia hivyo wote tulibaki makini tukiwa na mshtuko wa hali ya juu. Kwa hiyo baba, umeamua kunikomoa kabisa kwa kuniambia nimuoe mwanamke mwingine ili hali nina mke? Hapo mzee, kwa kweli hapana. Hapana, unasema na kukomoa? Na vipi kuhusu ulioyafanya? Umempa binti wa watu ujauzito alafu unataka umwache? Baba, ujauzito Nirja? Jamal akauliza. Na akamuuliza babake swali ambalo mimi nilikuwa nimeduaa tu. Ndio Jamal, Nirja ni mjamzito, aliongea mama. Mama, hata wewe pia unakubaliana na hilo? Kaa kimya mpumbavu wewe. Unajifanya kuuliza ile hali unahusika na hili. Hauoni kama unamkosea? Lakini mimi jamani sijafanya chochote kwake. Napinga mpaka kesho, nakataa. Yaani nitakataa mpaka siku nakata roho. Mimi na Nirja hatukuwahi kukutana kwa chochote mpaka ashike ujauzito. Jamali, umesikia? Na kwa kuwa nakujua tangia ukiwa mtoto, hiyo mimi hainiumizi. Na hapa sitakusikia kwa lolote. Na hapa amri ni moja tu, utamuoa huyu binti, ukubali ama ukatae. Hapana baba, mimi sio mtoto mdogo wa kulazimishwa kuoa mwanamke ambaye sio chaguo langu. Na isitoshe ninaye mke wangu, kwa nini? Msikilizaji, mvutano ulikuwa mkubwa baina ya baba na mwana. Mimi kama kawaida yangu, nikiwa nakosaga maamuzi, huwa nafanya kitu ambacho sielewi nini nafanya. Nilinyanyuka mbele ya wakwe zangu wakiwa kwenye kikao, nikafumba masikio nisisikie bila ya kujua kama naonwa. Nilitoka nje taratibu mpaka getini, nilifungua na kuondoka zangu. Ndani Jamal alijua kabisa hii hali sijaichukulia kawaida. Kwa hiyo na yeye pia aliinuka na kunifuata. Alizuiliwa lakini aling'ang'ana na kuondoka, akawaambia mimi mke wangu ni naye na ninamtambua mke mmoja tu, huyo mwingine mimi ni wa kwenu, simfahamu. Kwa maana hiyo unamkana na mwanao kabisa. Akasema mimi sidhani kama hiki mlichokiona kwenye hivyo vyeti ama mafaili ni kweli. Ila hata kama ni kweli, basi nitalea tu mtoto. We mtoto ni mshenzi, ngoja nimuite polisi. Kweli baba hakutania, akachukua simu na kuwaomba polisi kwamba popote alipo Jamali akamatwe na atiwe ndani. Wakati huo mimi nikiwa njiani natembea haraka bila ya kuelewa naelekea wapi. Nilimsikia Jamali akiniita, nikaanza kukimbia nikiwa sitaki kusikia chochote. Salma, nisikie basi mke wangu. Alijaribu kunibembeleza, nikawa biza nakimbia mbio kuelekea nisikokujua. Jamal alikuwa akiniita lakini mimi sikutaka kumsikia hata kidogo. Nilikuwa na hasira, nilikuwa nalia. Alinikimbilia akanikuta pale, akaniambia, Salma mke wangu, naomba unielewe, nakubali kwamba nimekutendea matendo machafu. Nakubali kwamba nilikuwa na Nirja. Sijawahi kukutana na mwanamke yoyote nje ya ndoa. Yaani sijawahi kukutana na mwanamke yoyote mbali na wewe bila kutumia kinga. Wakati wote ambao nilikutana na Nirja nilikuwa natumia kinga. Wanawake wote ambao unajua niliwahi kutembea nao nilikuwa natumia kinga.
Nikamwambia Jamal, unaona sasa nilikuwa nakusihi na kukusisitiza kwamba usiwe mchafu, ona sasa madhara yake. Tumeonja furaha ya upendo kidogo tu, mwisho wa siku dosari kubwa kama hii inaingia. Akaniambia usijali mke wangu, nitajua cha kufanya. Basi tulirudi nyumbani. Jamal alikuja kweli kufuatwa na polisi. Alichukuliwa akaenda kuwekwa ndani. Nilihangaika. Nilihangaika. Jamal aliwekwa ndani, alisota kama wiki mbili hivi. Siku moja nikamfuata Nirja. Nikamwambia Nirja, hivi kweli umedhamiria kuolewa na Jamal? Akaniambia unahisi natania au kwamba mimi ndo sina haki ya kuishi na ndoa? Lakini Nirja, Jamal mimi ni mume wangu, ukumbuke hilo. Alikuwa wangu kabla hajawa wako. Tena wewe ndo ukaingilia mahusiano yetu. Bila wewe mimi ndo ningekuwa mke wake halali. Na huenda hata hiyo ndo sababu mimi nimeushika ujauzito wake wa kwanza ili hali wewe bado. Akaniambia Salma, chagua moja kati ya haya mawili. Ukubali kumshawishi Jamali anioe awe huru, atolewe huko mahabusu kwa sababu baba ni shehe, hawezi kubali hii fedhea jamii ikasikia, itamchafulia. Au asinioe, nimfungulie na shtaka la kunikatili kijinsia kwa ubakaji. Nikamwambia Nirja, hii sio sawa. Kumbuka huyu Jamali unayemfanyia haya ni rafiki yako. Akanambia haijalishi, lakini kwa ajili yako sasa hata huo urafiki haupo tena. Zaidi na zaidi amenidhalilisha na hafikiri kabisa kuhusu mimi. Wewe pia nilikwambia, lakini haukuchukua hatua yoyote ile. Nirja, haujui tu Jamali anateseka kiasi gani huko mahabusu, na kuomba ukamsaidie. Hivi Salma, inaonekana una kichwa kigumu eh? Inaonekana hunielewi. Sasa kilichopo hapa ni hivi. Mimi naenda sasa kwenye vituo vya waandishi kabisa huko. Naenda kwenye vituo vya waandishi na waelezea kinaga ubaga juu ya tukio ambalo amelifanya Jamal, alafu namfungulia kesi ya mashtaka kunikatili kijinsia na kuukataa ujauzito. Wewe ulishindwa kunisaidia nilivyokuambia. Sasa waandishi pamoja na serikali itanisaidia. Nikamwambia Nirja, tafadhali. Nilishuka mpaka chini nikampigia magoti, lakini wapi. Alinisukumia huko na mguu wake. Akaondoka sasa kwenda huko alipokusudia. Wakati huo mimi nilishindwa hata nianzie wapi. Nikaanza kujihoji maswali yasiyokuwa na majibu. Hivi ni kweli nimruhusu Nirja aolewe na mume wangu tena kwa mikono yangu, au nimwache Jamali aozee jela? Hili haliwezi kuwa sawa jamani, maana Jamali mimi ni mume wangu. Nikiwa na tafakari pale, alikuja mama mkwe. Nikamwambia mama, nilimkimbilia nikamkumbatia baada ya kumuona. Akaniambia mmefikia mwafaka gani? Mwanangu anateseka, baba yake huwa hanaga muda kabisa wa kutafakari. Mama, nifanye nini? Naomba unishauri, sijui kama nipo sawa. Ila mimi sina imani kabisa na Nirja mama. Japokuwa kuna wakati naweza kusema ni uongo, ila watu wanaweza wakahisi ni wivu, mimi nifanyeje? Wakati huo mama anataka kuniambia cha kufanya, nikashangaa kumuona Nirja akija kwa madaa kweli kweli. Mimi sikumjali, nikamwambia mama naomba nikapumzike. Akili yangu haipo sawa kabisa, yaani nahisi kama napasuka vile. Nilifika nyumbani nikiwa nimechanganyikiwa mno. Hauwezi kuwa hivyo Salma. Unatakiwa utulize akili yako kwanza, na baada ya hapo utafanya maamuzi sahihi. Ilikuwa ni simu, nilikuwa nikizungumza na Tawakali ambaye akiniambia hivyo. Basi siku zilienda na nilienda kwa mamake na Jamal. Tulipofika pale tukaondoka pamoja kuelekea kule mahabusu. Mama alipomwona mwanae anavyosulubiwa kwa amri ya baba yake, akajikuta anamchukia sana Nirja kwa kitendo cha yeye kushika ujauzito wa mwanae. Mwisho sasa akataka kujua ilikuwa lini mpaka Nirja afanywe hivyo. Nilimuelezea pengine ni ile siku ambayo aliondoka na Jamali, siku ya mwisho mimi kumwona na Jamali pale kwetu. Alipata jibu. Akamfuata baba walau amfikirie Jamali hata kidogo. Lakini baba aliishia kutoa amri kwamba aendelee kupata adhabu mpaka atakapokubali kumuoa Nirja.
Mama akaona hapa nisipokuwa makini nitampoteza mwanangu. Alifunga safari mpaka nyumbani, akakuta hata kula sijala. Akanioji ilikuwaje na mimi nikamuelezea jinsi ilivyokuwa. Niliwakuta sebuleni, baada ya hapo wakasindikizana, na baada ya hapo sikumuona Nirja mpaka siku ambayo nimerudi kazini. Akanielezea kwamba ana ujauzito wa Jamal. Akaniambia sasa nimepata jibu. Hivi kweli Nirja kadhamiria kabisa kuharibu ndoa ya mwanangu? Kwa hiyo yeye ndo kaamua kutengeneza hii picha, si ndio? Nikamwambia ndio mama. Na kingine ninachokikumbuka mimi, kuna siku tena nimekumbuka, kuna siku tena tumelala, Nirja akampigia simu Jamali akiwa analia kwamba amevamiwa na kuna vitu amefanyiwa, kwamba vitendo vya unyanyasaji. Kutokana na kwamba alikuwa analia sana, Jamali aliniomba ruhusa. Nikamwambia Jamali aende. Lakini sikujua ambacho kilitokea huko mpaka hiyo siku anavyonionyesha ripoti za yeye kubakwa na vitu kama hivyo. Kutokana na kwamba mimi sikuonana naye muda mrefu, kwa hiyo sikujua chochote kinachoendelea. Ila nakumbuka ni kwenye hao matukio mawili, siku ya kwanza ambao waliondoka nyumbani wote, au ile siku ambayo alipiga simu amevamiwa na Jamali alirudi kesho yake asubuhi, navyokumbuka mimi. Itakuwa hata kama walikutana, lakini Jamali inaonyesha kwamba anajiamini kwa anachokisema kwamba haiwezekani akawa na mimba yake. Basi kesho yake tulipanga sasa kwenda kumuona Jamal tena. Tuliandaa kifungua kinywa, tukaenda kumpelekea mume wangu chai. Nilipofika nikaongea na Jamal. Nikamwambia Jamal, kiukweli itabidi tu ukubali. Yaani itabidi tu ukubali kumuoa Nirja kwa sababu naona unateseka sana humu ndani. Akaniambia hata wewe umenikatia tamaa wakati mimi nakubali kuteseka huku na ili baridi kwa ajili yetu. Yaani wewe haumjui Nirja Salma, humjui vizuri. Yule ni jini mkata kamba. Nikamwambia na mimi nahitaji umuoe huyo huyo jini mwenyewe, kwa sababu huyo huyo jini ndiye mwenye kiumbe chako tumboni. Ah, Salma tafadhali. Ah, inatosha sasa Jamali, hapana. Kubali kumuoa Nirja au na mimi niondoke maishani mwako. Salma, una maana gani? Jamal ni chaguo lako na umenikosea sana. Na ni mengi tu nimekusamehe, mengi mno. Lakini kwa kosa la kumkaidi baba yako sitoweza. Hiyo inakuwa na maana ya kwamba wewe na yeye, mwanaume ni wewe, mimi siwezi Jamal, mimi siwezi. Salma, tafadhali naomba isiwe wewe. Nyamaza Jamal, naomba unipe majibu jioni ya leo nikikuletea chakula. Maana kesho naweza kuondoka ukiwa bado haujanijibu. Niliondoka nikamwachia mataa pale, akiwa ananiangalia hana cha kusema. Vipi, umeshamwambia? Aliniuliza mama. Nilimkuta nje. Nikamwambia ndio mama, ila naogopa vipi asikubali akaendelea na msimamo wake. Ina maana kweli nitamwacha? Akasema hapana, kwa ajili yako hawezi kukataa, nina imani. Mama alinikumbatia maana nilikuwa na huzuni sana. Nilikaa kumsubiri Jamali huku nikimwomba Mungu anisaidie arudi bila ya kuchelewa. Maana asiporudi ni dhahiri kabisa kwamba amebaki na msimamo wake ule ule. Alikuja mama kunitia moyo kwamba nisiwaze sana. Nikamwambia mama, naogopa ujue mimi ndoa yangu huwa ni ya imani tu kwamba ipo siku itakuwa ya heri. Akaniambia ndiyo, ipo siku mwanangu itakuwa ya heri. Sio ya imani. Ni ndoa ambayo imejaa heri na changamoto ndani yake ambazo ni sehemu tu ya maisha ya ndoa. Hiyo siku mimi na mama tuliongea vitu vingi sana, akanishauri mengi sana na kunisihi vitu vingi mno. Kwa kweli nilifarijika kuona yuko upande wangu. Hiyo siku mpaka jioni ilienda, Jamali bado hajatokea. Nikamwambia mama nimekwisha. Akasema mwanangu, muda bado upo. Mida ya kama saa 2 tukiwa tupo mezani, mimi hata chakula hakipiti. Tulisikia sauti ikitoa salamu, asalamu alaykum warahmatullahi. Tuligeuka, haswa mimi nilifurahi baada ya kuisikia sauti ya mume wangu Jamal. Niliinuka mbio mbio nikamkumbatie. Mama pia alikuwepo, wifi yangu pia. Lakini sasa nilipomfikia Jamal, kabla sijamkumbatia nikiwa na furaha, tabasamu langu lilipotea baada ya kumuona Nirja akitokeza nyuma ya Jamal. Tena Jamal akimpa mkono kuashiria Nirja amshike mkono.
Jamali, una sweetheart, huyu ndiye mke wangu mkubwa na mahabuba wangu. Na kuanzia leo utakuwa mdogo wake. Na kesho kutwa tunafanya sherehe ya harusi, na kama ni kuhusu ndoa tumeshafunga tayari. Jamani, niliishiwa nguvu. Nilijikuta nashuka chini mzima mzima. Nilikaa chini nikiwa nalia. Jamali aliniinua akaniambia, hapana darling, unafaa kunikumbatia kwa kunipongeza kwa sababu hii ndoa umeipigania sana. Jamali aliyazungumza hayo polepole akiwa amenikumbatia mimi. Mama akasogea karibu, kila mmoja akiwa anashangaa kwa ambacho tulikuwa tunakiona pale. Kwa sababu ni sawa, waliambiwa kufunga ndoa, lakini sio kwa namna hiyo. Oh, mama yangu kipenzi, unahitaji kujua ilikuwa vipi? Ni rahisi tu. Huyu mkweo alikuja akanitishia, oh, sijui usipomuoa Nirja na kuacha. Alizungumza mambo mengi sana ambayo mengine yaliniudhi. Na sasa nikakaa nikatafakari. Na kwa jinsi Nirja alivyo mrembo kushinda hata yeye, kwa nini nisichukue hatua mapema? Akaja baba na baba yake Nirja. Oh, so sorry, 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 ni baba mkwe, ni baba mkwe. Nikaona hapa hapa, nikawaambia nahitaji kufunga ndoa sasa hivi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Jana jioni tukapelekwa shopping na kila kitu kilipangwa, mwisho mashehe wakaitwa, ndoa yetu ikapita. Kwa hiyo Jamali, baba yako na baba yake Nirja wao ndo mashahidi wa ndoa yenu? Ndio mama. Oh darling, mbona unalia SALMA? Usilie basi. Mimi bado ni mume wako. Na kingine, shemeji na mama, naombeni mnisaidie kitu. Naombeni mnichagulie chumba special kwa ajili ya mke wangu mdogo. Akuti analala huko. Nitaanza kuishi naye baada ya sherehe. Lakini kwa sasa nitaishi na bi mkubwa. Msikilizaji, aliyazungumza hayo Jamal akanishika mkono, akawa ananipeleka chumbani. Nilishindwa hata kumuuliza chochote, akaanza kuvua nguo zake akiwa na maumivu makali sana. Nahisi ni kutokana na baridi alilokuwa akilipitia kule na kutokulala vizuri. Nilimwona anateseka kuvua nguo, nikasogea kumsaidia kuvua nguo. Aliishia kuniangalia tu usoni jinsi nilivyo na huzuni na machozi yakinitoka. Nilichukua boksi la dawa nikaanza kumsafisha baadhi ya maeneo ambayo alionekana kuwa kama na michubuko. Nilipomaliza kila kitu nilitoka. Nilienda kuandaa chakula ili aweze kupata chochote kitu. Nikiwa jikoni namwandalia, almanusura niungue. Nilikuwa nimeshika maziwa ambayo yalikuwa yamechemka. SALMA, be care. Alikuja Nirja akachukua yale maziwa. Samahani dada, lakini hebu kuwa makini kwa sababu sitaki siku ya harusi yangu ikose mpenzi. Na hata hivyo mtoto wangu hapendi kuona maumivu, kwa hiyo naomba ujitunze. Alizungumza Nirja akaondoka. Hilo mama aliliona, lakini hakuwa na cha kufanya. Nilichukua yale maziwa na chakula nikapeleka chumbani nikampatia Jamali yale. Wewe umekula kwani? Aliniuliza Jamali na sikumjibu chochote zaidi ya kuendelea kumlisha tu. Utakaa hivi mpaka lini? Tafadhali ongea basi. Na kushangaa sana eti umekasirika. Ili hali wewe ndio ulipendekeza mimi nimuoe huyu jini Subiani. Sasa nimemuoa. Lakini nakuona muda wote una huzuni, shida ni nini? Jamal, tafadhali usiongee kitu, naomba unyamaze Jamal, tafadhali. Ninyamaze? Mimi nimefanya kwa ajili na kupenda wewe usiondoke. Kwa hiyo kukuonyesha hilo ndo nimefanya kosa? Ndo kosa langu kubwa, si ndio? Ndio maana umeshindwa kuniamini kwa chochote na ukalazimisha nimuoe. Alafu sasa hivi unakasirika. Sasa nasema hivi, utatulia kimya kama nilivyotimiza hitaji lako. Na wewe naomba utimize hitaji langu. Mheshimu kama mdogo wako mliolewa pamoja, na kingine ni sherehe yangu. Na sihitaji sana kutumia gharama kubwa. Mchango wako kwangu kama mke wangu ni wewe ndio utahusika na mapambo kuanzia ukumbi mpaka kumpamba bibi harusi, kumpaka hina. Namshukuru Mungu kanijalia mke mwenye hicho kipaji. Kwa hiyo sitotaka kwenda mbali, nataka umfanyie kila kitu wewe.
Alizungumza Jamal nikiwa nimeinama chini. Baada ya kuongea aliondoka kuelekea kusikojulikana, ili hali nilikuwa najisikia vibaya. Alipofika nje akakutana na Nirja akiwa na wifi. Shemeji, unaendeleaje? Vipi hali yako kwa sasa? Mimi naendelea vizuri tu. Hata hivyo napata mke wa kunijali na kunitunza, nitashindwa kuwa vizuri? Na wa kukuzalia pia umempata, alizungumza wifi. Ni kweli shemeji, raha iliyoje. Kwa bahati mbaya mume wangu akadondosha simu. Nirja alichomoka mbio mbio kwenda kumwokotea. Akamwambia, sweetheart, kuwa makini usije ukamuumiza mtoto. Sitaki kabisa aje kumkasirikia baba yake bure. Alizungumza hayo Jamal akimshika tumbo Nirja na kuondoka. Dada, siamini kama Jamal kawa hivi ghafla mpaka anajali kuhusu mtoto. Ni kwa sababu anakupenda, lakini kikubwa mdogo wangu, usiwahi kumdharau Salma. Ni mke wake pia, na nadhani unajua anavyompenda. Sasa dada, umeanza kabisa kunitibua. Sio kwamba nimeanza, nakupa kama ushauri tu. Ni hivi, siku zote mwanaume anapokuwa na mke alafu mkewe asipende watu wanaowapenda yeye, huwa anachukia sana. Sawa dada, asante kwa mashauri yako, ila mimi simchukii. Vipi yeye? Vipi kwa upande wake akinichukia kwa kunionea wivu mimi na mtoto? Kwa sababu yeye hata mimba, hata ile ya kusingiziwa bado hana na hajawahi kushika. Hapana, Salma hayupo hivyo. Au kumsikia Jamali kwamba Salma ndo kapambana mpaka wewe kuolewa? Hivi unamwamini kiasi hicho dada? Na wewe bwana usinirefushie mdomo. Twende ukampumzishe huyo kiumbe tumboni. Basi waliingia ndani, tulilala. Kwa upande wangu nilikuwa ni mtu wa kulia tu. Na Jamali kutokana na mawazo alikuwa nayo alitamani kunywa pombe. Lakini akakumbuka aliniahidi kwamba angeacha kabisa hizo tabia. Aliniambia kwamba nakuahidi sitokaa ninywe pombe. Na kuahidi mke wangu sitokaa nivunje ahadi yangu hii kamwe. Basi ilikuwa siku ya leo kwamba kesho ndo sherehe. Nikaamua kuondoa kisirani chote, nikaanza kupamba kila kona na kuhakikisha hakuna kinachoharibika. Baada ya hapo nilimwandaa Nirja ambaye alikuwa na marafiki zake wamemzingira akisubiri kuchorwa. Na burudani za hapa na pale zilikuwa zikiendelea. Oh jamani Nirja, wow. Mambo yatakuwa bulbul kama shemeji mwenyewe kakwambia hivyo. Hata mimi natamani nipate mume kama wako jamani. We, koma, yule ni wangu peke yangu we, tafadhalini. Wakati huo nipo na Rose ananisaidia kuandaa mchanganyiko wa aina, huku akiwa amekasirika kweli kweli. Wale wa marafiki zake na Nirja wakawa wakiongea na Nirja pia. Sasa kilichokukasirisha nini Rose? Salma, ina maana wewe uone anavyojitapa eti koma ni wangu peke yangu, ili hali mtu kakuibia mume wako jamani. Nikamwambia hapana Rose, hiyo ni kawaida kwa sisi Waislamu kuolewa hata wanne bwana. Hata kama unakuta wanaolewa hata nane, lakini siku zote moyo wa mtu haubadiliki. Bwana Rose, achana nayo, twende kumchora. Wakati tunajiandaa kumchora alifika Jamal. Akaniambia, mpenzi, subiri kidogo kwanza, subiri. Niliwahi kusikia kwamba mume ni baraka tosha kwa mke wake. Kwa hiyo acha nitangulize hata tone moja tu kwenye kiganja chake kizuri, alafu utafuata wewe. Nilimkabidhi japo moyoni niliumia sana. Jamal akaandika herufi ya jina lake pale, kisha akazungushia kopa na alipomaliza akaubusu mkono wake mbele yangu, kisha akamshika tumboni na kuongea. Mwanangu, mimi na mama yako hatujambo kabisa. Na wewe je, unaendeleaje? Alizungumza Jamal akiyafanya hayo mbele yangu. Jamali, mtoto kasema jambo. Alijibu Nirja kwa madeko huku wenzake wakimtamania kweli. Shemeji, simu yako inaita. Aliongea Rose baada ya kukerwa na ile hali. Jamali aliangalia simu yake, akambusu Nirja shavuni akaondoka akienda kupokea simu. Oh, kumbe hapa kuna watu wanaumia kisa Nirja anaolewa. Alizungumza rafiki yake Nirja. Hiyo kawaida kwa kuwa anajua anapigwa bao sio muda.
Walicheka sana, lakini mimi na Rose tukiwa kimya tunawaangalia tu. Jamani, home girls, achieni bwana. Salma dadangu hayupo hivyo. Nerja akaongea kinafiki. Mchoro ulikamilika, akameremeta ile mbaya. Upande wa Jamal simu alikuwa akipokea ilikuwa ni simu ya baba yangu. Alikutana na baba yangu msikitini. Hiyo ni kawaida yao siku zote, wakitaka kukutana wanakutana msikitini. Jamal alimueleza kinachoenda kujiri na kuhusu mimi nilivyomsisitiza kuoa. Baba yangu akamjibu kwamba mimi nilikuwa sahihi sana. Hata kama akikasirika kwa sababu eti mimi nimempushi na kumletea mtoto wa nje, lakini nilikuwa sahihi sana. Akasema, baba unamsapoti binti yako, haumuonea hata huruma? Akamwambia namuonea huruma kwa sababu namjua hawezi ugomvi. Ni mjanja kiasi chake lakini mtulivu sana. Kwa hiyo mambo mengi yeye anaishiaga kulia tu. Ni kweli baba, lakini naomba unisamehe, ni makosa yangu. Sio makosa yako mwanangu, ni kwamba ilipangwa iwe hivyo. Babangu alijaribu kumuelewesha Jamali mpaka akaelewa. Baadaye Jamali alimwachia kiasi cha pesa, akaondoka na kurudi nyumbani. Usiku Nerja tayari hina yake ilikuwa imekauka na alihitaji kumuona Jamali. Wakati huo sisi tupo chumbani na Jamali, mimi siongei chochote na Jamali haongei. Nilikuwa busy kumpangia nguo zake atakazovaa kesho. Jamali aligonga Nerja, kamfungulie. Nilijifanya sijasikia. Nimesema kafungue mlango. Sikuinuka wala kusogea mlangoni, ndo kwanza nilipanda kitandani kulala. Salma, umeanza ukaidi tayari? Alipoona nipo kimya akainuka mwenyewe na kwenda kufungua mlango. Jamal, nimekumisi na mwanao anataka akae na wewe usiku wa kuamkia harusi yetu mume wangu. Lakini switi, mimi nipo na bi mkubwa, mwambie avumilie. Mwambie hivyo mwanao na sio mimi. Basi ngoja nikaage mara moja tu. Mpaka uage, mbona kama unanikosea Jamal? Alizungumza Nerja akaondoka. Aliondoka akiwa amenuna. Jamal akafunga mlango akaja kulala. Huu jini Subiani sijajua lengo lake ni nini. Hebu apotee. Nilimcheka kimoyomoyo Jamal baada ya kumsikia akisema hivyo. Nilijifanya kuwa na usingizi mzito sana. Asubuhi kulipambazuka tukaamka, na mimi kama kawaida yangu niliamka na ratiba zangu za siku zote. Baada ya hapo nikaelekea jikoni kushirikiana na wapishi wenzangu. Wanawake wengi walinishangaa sana kuona yani harusi ni ya mume wangu mwenyewe alafu anaoa mwanamke mwingine. Lakini nilikuwa nashughulika utadhani anayeoa ni jirani yangu ama ni mdogo wangu ndo anaolewa. Tena nilivyokuwa na tabasamu, yani nilikuwa gado. Hata Jamali pia aliliona hilo. Alikuwa na waza yake, ama huenda kweli simpendi ndio maana anajituma sana. Alinifuata nikiwa busy kutoa maelekezo kwa wahudumu kwamba nini kifanyike kwenye meza kuu. Nikamwambia Jamali, kwani hauoni na kazi nyingi? Akaniambia, kwani wewe ndio mwanakamati mkuu hapa? Hapana, sio hivyo Jamali, lakini siwezi kukaa bure. Si unajua shughuli ni yetu. Kwa hiyo bila ya wahusika kujituma hamna kitakachoendelea. Hivi wewe una akili? Hivi una akili Salma? Mimi si ni mumeo? Eh? Ama ulijilazimisha kuolewa na mimi? Unamaanisha nini Jamali kusema hivyo? Mimi nisikuhangaikia hangaikia nani kwa mfano? Au unataka waseme nilikuwa na kinyongo ndio maana nimeharibu sherehe yako? Salma, nyamaza kwanza. Hivyo mwanamke gani usiye na wivu, eh? Mwanamke gani huna hata chembe ya wivu? Mume wako anaoa mwanamke mwingine, hata kuongea uongei. Kuna mapenzi kweli hapo Salma? Jamali, niache. Hivi mtu akituona hapa wawili na wewe atahisi nini? Niache niende bwana. Nilijitoa kwake na kuondoka. Alinivuta kwa hasira akanisogezea kifuani mwake. Haya, yani unasema watu wakituona hivi watatuonaje? Hivi una akili kweli wewe? Mimi ni nani wako? Salma, una akili? Hivi una akili kweli? Salma, inawezekana kweli umenichoka, si ndio? Jamali, niache niondoke. Alining'ang'ania lakini nilijitoa. Nilimwacha anaugulia maumivu pale, alikuwa ameng'ata meno. Yaani ameng'ata meno mpaka huku kwenye taya kwa nje kumevimba.
Da, una bahati mdogo wangu. Lakini pambana, ndo maisha. Alizungumza Jawadi kaka yake na Jamal. Hata simuelewi mimi mke wangu, lakini nahisi kama vile hanitaki hivi. Basi mambo yalienda vizuri kama alivyopangwa. Mwisho muda unaohitajika ulifika. Wageni walikuja wengi tu. Sherehe ilifana, watu wakaburudika pale. Jamali alijilazimisha kuelewa kwamba huenda kweli Nirja ana mimba, lakini sio yake. Kwa hiyo alikubali ili kumsitiri tu na hakutaka kumuudhi ili amuumize mtoto. Baada ya sherehe, usiku unaostahili kwa wanandoa uliwadia. Niliingia chumbani nikafunga mlango wangu nikiwa na machungu ambayo niliyaficha muda wote mbele za watu ili wasinishtukie. Nilipoingia bafuni nilifungulia maji kwa kasi, nikaanza kulia kwa nguvu. Nililia kwa machungu yote. Yaani nilikangua ukuta mpaka ukucha wangu ukameguka kidogo. Wakati huo Nirja alikaa kitandani ambapo nilipamba mimi vizuri sana. Nilikuwa naumia kumuona mume wangu anaoa, lakini nilijitahidi kuficha hilo. Leo ni siku ya pekee kwangu. Ni siku ambayo natakiwa kumfanya Jamali awe wangu daima. Ikiwezekana nipate ujauzito wa kweli katika siku hii ya leo. Kwa hiyo Jamali utakuwa wangu peke yangu. Hata huyo Salma utamsahau. Siwezi kuwa na mke mwenza mimi Salma, pole sana. Kwa sababu umehisi mimi nikiolewa tutakuwa pamoja, ila mimi hapana. Na kuhusu hii mimba yangu feki hii, wewe hapo ndo utaitoa. Na ukishaitoa tu unaondoka kwangu na mme wangu. Nirja alikuwa akijisemea hayo moyoni mwake, msikilizaji. Mambo yanazidi kuwa mambo, msikilizaji. Kumbe bwana Nirja mimba yake ilikuwa ya kuigiza eh? Na ameshaolewa, anapanga vihoja na vimbwanga ili tu bibie Salma aweze kuachika. Lakini tukijaribu kuangalia ni kama vile Jamal anampenda sana Salma kuzidi hata anavyompenda bibie Nirja. Itakuwaje msikilizaji? Mimi na wewe hatujui. Je, mimba itafanikiwa kutolewa? Hiyo mimba feki itatolewa vipi? Hatujui. Na vipi endapo akigundulika kwamba alikuwa na njama zake binafsi? Msikilizaji, kujua ni kipi kitajiri katika mkasa huu mzuri, tukutane sehemu ya tatu na ya mwisho ya simulizi yetu ya Bibi ya Salma. Mimi sina la ziada, nizidi kukusisitiza ambaye haujasubscribe kwenye channel yetu ya Dada B Simulizi, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa channel ya Dada B Simulizi na uwe ni mtu wa kwanza kabisa kupokea taarifa kwamba tumeweka simulizi mpya. Uendelee kujifunza, kuburudika na kuelimika pia. Basi tukutane sehemu ya tatu na ya mwisho ya simulizi yetu nzuri, kujua mkasa kinagaubaga na kipi ambacho kitajiri kwa ndugu yetu Salma na mume wake kijana Jamal.